Hapa tuko katika mto Luombero. Huu ulioko hapa ni mto Luombero ambao daraja lake limekatika, yani limekatika daraja ambalo magari yalikuwa yanaweza kupita humu, limekatika kabisa. Kwa hiyo kutoka upande ule kwenda upande huu ambako tunataka kupeleka vyandarua, ambako ni kwenye kata ya Mbuga, ambako kuna vijiji viwili, kijiji cha Mbuga na kijiji cha Iputi, lazima tutumie njia mbadala. Magari yetu hayawezi kupita hapa, na daraja ambalo tunalikuta kwa sasa hivi ni hili ambalo liko upande huu. Taona mtazamaji, huku kuna daraja kama la ni kama suspension bridge fulani, daraja la kamba wengine wanaita. Kwa hilo anapita bodaboda, anapita pia waenda kwa miguu. Unaona ni kama suspension fulani, kuanzia kule unavuka unakuja mpaka hivi, na bodaboda anapita na mzigo mkubwa kweli kweli, sio wa kitoto sana. Lakini sasa ndio hivyo, magari hayawezi kupita kabisa kwenye hilo daraja hapo, na unaweza kaona maji yalivyo. Lengo letu ambalo ni kufikisha vyandarua katika kila point, katika kila sehemu ambayo wananchi wameelekezwa kwenda kuchukua vyandarua, lengo hilo tutalitimiza. Kwa tutavuka mito kama hii, tutavuka kwenye mabonde, tutatumia kila njia inayowezekana ili tuweze kufikisha vyandarua hivyo, kwa sababu hilo ndo jukumu kubwa la Bohari ya Dawa MSD katika kampeni hii ya ugawaji vyandarua Morogoro, kusambaza vyandarua hivyo. Tunavisambaza mpaka kila sehemu ambayo tumeelekezwa tuvifikishe kwa ajili wananchi wakachukulie pale ambako ni karibu na wananchi kwa maeneo mengine. Sasa bado tuko na dereva ambaye ndio ambaye amekuja kwenye njia hii ambayo ni ngumu kweli kweli, na huyu bwana ametoka sehemu kunaitwa, jana ulienda juzi umekwenda Ketaketa.
Ketaketa.
Umekwenda Ketaketa, na kuna baadhi ya viongozi wameniuliza sana kwamba umeshaenda Ketaketa. Sasa mwamba huyu hapa ndo alikwenda Ketaketa. Kuna viongozi wa mkoa walikuwa wanafuatilia tunavyoendelea na zoezi hili, wakawa wananiuliza jana usiku kwamba vipi Ketaketa mmeshafika? Sasa ni wataarifu kwamba Ketaketa tumefika na Ilonga pia tumefika, na dereva ambaye alipeleka vyandarua huko ni huyu hapa. Sasa labda huko nisizungumze sana, yeye mwenyewe atuambie alifanyaje pale Ketaketa. Kaka, Ketaketa ulifikishaje mzigo? Ulifika na gari yako?
Ketaketa nimefika na gari, ila hali ya barabara kwa kweli, yani nilibeti, nikasema hapa ngoja kwanza niende huko, hii kifeli nitatafuta alternative nyingine ya kuja kutoka.
Ulibeti.
Uzuri nilitumia mgumu sana, sababu kipande kidogo kutoka pale mji wa kwanza hapo kufika kule ni kipande kidogo kama cha kilomita 15, lakini kazi yake inaweza kuchukua masaa 6 7, upo katikati hapo.
Uko pale. Aha. Kwa kule ulitumia watu gani kukusaidia? Walipeleka kwa bodaboda, walibeba kichwani au walifanyaje?
Baada ya kufika karibia na Ketaketa pale kabisa, kuna sehemu yenyewe ya kuta yani mtu kama kama hivi, ambapo tena na hapo yenyewe hapo pana nani la mbao inapita inapita gari, yani gari ni tani ndogo tu.
Daraja la mbao. Okay.
Yani maguta, gari yangu ilikuwa kubwa, kila mtu nikaona kwa pale ndio nikatumia sasa vijana bodaboda, nikaita nikabageni nao, wakanivusha kunipelekea kwenye gala wote kama kawaida kufika.
Ile ya kwako ile haiwezi kupita. Mzigo ukafika kwenye sehemu ambayo ulipaswa kufika, na wananchi kule inawezekana saa hizi wanaendelea kugawiwa nini?
Yani wanaendelea leo Jumatatu, Jumaa ngapi? Jumanne waliambiwa waanze kuna nini kusogea kwenye ofisi zake.
Waanze wakagawiwe.